بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين ذاكرين طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة قلوبنا. يقول الله تعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Katika majlisi yetu ya jana tulihusisha majlisi ile katika kutolea ufafanuzi madai yaliyoletwa na Bwana Islam, lakini kupitia majibu yetu yalikuwa ni kupitia swali la tatu aliloulizwa katika muhadhara wake, ili kumzindusha kwamba yale tuliyozungumza dhidi yako hakukuwa na kuzuliwa uongo kama ulivyolalamika katika makala yako, na kwamba maneno yako yamekatwa, hatukuchukua tangu mwanzo mpaka mwisho, kwa kuwa maneno yako wewe yalihusiana na suala la vizuizi vya kuikubali haki. Kwa hiyo wewe ulikuwa wazungumzia jambo la kuikubali haki, ndio maudhui yako, na alikuzungumza suala la kwenda kuchukua ilmu kutoka kwa mtu fulani au fulani anayefaa au asiyefaa. Sisi tukaeleza kwamba mazungumzo yetu sisi yalijikita katika swali lililoulizwa na muulizaji wa tatu, ambalo swali lake lilikuwa limebeba vipengele vikuu viwili, akiwazungumzia watu aliowaita kwamba wanajinasibisha na salaf, kwamba watu hawa wanawaambia watu wasiende kuwasikiliza mashekhe fulani na mashekhe fulani, wasiwasikilize mashekhe fulani na mashekhe fulani, na wala wasichukue kutoka kwao kitu chochote.
Tukatoa ufafanuzi juu ya jambo hili na kupitia hata maneno yako mwenyewe kwamba ulilifahamu hili katika mazungumzo ya mzungumzaji aliyeuliza, lakini majibu yalikuja kwa ujumla kana kwamba mambo hayo mawili ni moja, na ukatoa hukumu moja, jambo ambalo si sawa, ni jambo la kimakosa. Unatakiwa utofautishe baina ya vitu visivyofanana au vilivyo tofauti, na hiyo ndiyo njia ya sawa sawa. Usichanganye hiki na hiki ukakifanya ni kitu kimoja. Ukifanya hivyo utakosea, hasa katika vitu ambavyo vina hukumu tofauti. Wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil, wala msifiche haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Tukatoa ahadi kwamba leo katika majlisi yetu ya pili, na bila shaka huu ni usiku wa tarehe 1 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446 Hijiria, Lailatu al-Arbi'a, ambao ni sawa na usiku wa tarehe 4 mwezi wa 9 wa 2024. Tutakuwa na majlisi ya pili, na majlisi hii ya pili itajikita zaidi katika suali la pili aliloulizwa Dr. Islam katika muhadhara wake. Suala hili lina mafungamano na lile la tatu. Tumetanguliza la tatu kwa sababu ndilo lililotajwa katika ile makala na sisi ndilo tulilozungumzia hapo awali. Kwa hiyo tukaona tulitangulize lile, alafu tulifuatia na hili, alafu tutachanganya yote kwa pamoja insha Allah. Tutatoka na natija moja iliyo wazi yenye kufahamika. Kwanza, kabla ya kuingia katika kulisoma na kulifafanua swali lililoulizwa na namna lilivyojibiwa, nitapenda kuzungumza vitu vichache vinavyohusiana na suala la watu kuificha haki au kuichanganya haki na batil. Katika misingi ya Uislamu, misingi ya Ahlu Sunnah wal Jamaa, misingi ya ad-da'wa as-salafiyya, ni kwamba haifai, haijuzu kwa mlinganizi yoyote, wala haijuzu wala haifai kwa mwanawachuoni kuwatatiza watu katika maneno yake na vitendo vyake, akawachanganyia kati ya haki na batil. Huu si katika utaratibu wa dini ya Kiislamu, haitakiwi, ni jambo lililokatazwa. Kwa lugha fupi, ni jambo la haramu, halitakiwi. Kama jambo mathalan umeulizwa, wajua hukumu yake ni hii, ni halali, nenda moja kwa moja kwamba jambo hili la halali, qala Allah ta'ala au qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Au kama ni mtu wa kawaida tu ataka kujua hukumu, mpe hukumu yake kwa uwazi kabisa kwamba jambo hili ni kadha, ni mmoja umempa dalili au hukumpa. Na ukizungumza hivyo wazungumza kwa ilmu, hili jambo ni halali. Kama ni haramu utamwambia jambo hili la haramu, halifai kwa sababu kadha wa kadha wa kadha, qala Allah wa qala ar-rasul, na mfano wa hayo. Na kama jambo lina khilafu ndani yake na wewe imekudhihirikia kauli iliyo na nguvu, mpe ile kauli iliyo na nguvu kwamba hii ndio kauli ya sawa katika masala haya. Achana na kauli iliyo marjuh na tatabu'i rukhas na kutafuta tafuta upenyo na ruhusa Achana na hilo, mpe ile ambalo liko rajih na ambalo alaihi jamahir ahli ilmi bil adilla. Na jambo kama hulijui, sema silijui, la adri, la a'lam. Using'ang'anie kutoa fatwa katika jambo usilolijua. Na kama jambo lina upambanuzi, kwa kuwa suali labda limejengeka juu ya vipengele tofauti tofauti, ima itakuwa vyote hukumu yake ni moja au hukumu zake ni tofauti, vipambanue. Kama hukumu yake ni moja, toa hukumu moja kwamba masala haya na masala haya na masala haya hukumu yake ni kadhaa, lakini haya kama mathalan hukumu iko nyingine tofauti katika kitu kingine, lakini haya hukumu yake ni hii, hili lafaa, lakini haya hayafai. Huu ndio utaratibu wa Uislamu. Wa hadha aslun asilun fi da'wati an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa atba'ihi min as-salaf wal khalaf. Ni msingi imara, msingi madhubuti katika da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake na waliokuja baada yao, wafuasi wake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika salaf na katika waliokuja baada yake. Miongoni mwa vitendo vinavyohesabika kuwa ni katika kutatiza watu, yani min at-talbisat, vinaingia hapo, ni dai kuwatetea watu ambao hawako katika njia sawa sawa, kuonyesha utetezi kwao na kuwapa udhuru. Yani anajua kwamba mlinganizi huyu au walinganizi hawa au hawa watu wa mrengo huu katika haya wanaoyafanya hawako sawa. Akaulizwa shekhe, vipi hawa? Akajaribu kuchenga na kuwapa udhuru. Huku ni katika kutatiza watu na kuchanganya kati ya haki na batil, jambo ambalo limekatazwa. Usichanganye baina ya haki na batil, zungumza kile cha haki unachokijua kwa watu hao, na hiyo itakuwa ni katika an-nasiha fi din, ni katika kunasihi, bali ni katika mlango wal amru bil ma'rufi wan nahi 'anil munkar. Zungumza kwa ilmu na uadilifu kama tulivyozungumza jana. Zungumza unachokijua kwa elimu ulionayo, tena na uadilifu. Usiwapunje watu haki zao. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bughdha na chuki zisiwapelekeeni nyinyi kutowafanyia watu uadilifu, kwa sababu wamchukie mtu fulani ukamzungumza tofauti na alivyo na ile mikdari alionayo, haitafaa. Lakini mpe kile mwenye haki haki yake. Kama huyo fulani wewe humjui kweli, sema simjui hali yake. Wamjua na wajua maslaki yake, ibainishe. Na miongoni mwa mambo yenye kuhesabika kuwa ni katika at-talbis ni mukhalatatu li ahli al-ahwa wa mujalasatuhum, ni kuchanganyikana na watu wa ahwa na kukaa nao. Hata kama huyu anayefanya hivi atadai kwa maneno yake kuwa yeye yuko katika manhaji ya salaf na njia sahihi, atakuwa pale amefanya talbis. Jambo hilo halitakiwi. Huyu ajua kwamba huyu mwenzangu huyu njia yake anayokwenda nayo ina khalif njia sahihi, kwa maneno aliyoyasema na vitendo alivyovifanya vina khalifu da'wa hii ya haki na njia hii ya haki, lakini wewe ukalimezea jambo lile, ukalikalia kimya, na watu wote wajua.
Kwamba huu ni mukhalafa. Tayib, hapa nataka kusema kitu kimoja. Kuna baadhi ya mambo yanaweza kuwatokea watu